Azino msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba, au wengi wanamtambua kwa jina la King, ni AKA yake. Amefungua media yake inaitwa Crown Media. Humo ndani kuna Crown FM, kuna Crown TV as well as Crown Digital pia. Ni good news kwa wapenzi na wadau wa tasnia ya habari kutokea hapa East Africa kwa hilo ongezeko la media ambayo inafanya vizuri right now kwenye tasnia ya habari hapa East Africa. So ni habari njema, lakini kama Alikiba asipokua makini, basi nafasi yake ile ambayo yupo pale inaweza kuchukuliwa na msanii mwingine kwa kipindi hiki ambacho concentration yake kubwa ni kuisimamisha media yake ya Crown Media. Sijui kama mmenielewa vizuri. Unajua Alikiba kuna kanafasi kake waga yupo. Kama sio nambari moja basi nambari mbili. Nikisema nambari moja kuna baadhi ya mashabiki watanishambulia na wajua, na nikisema nambari mbili kuna baadhi ya mashabiki pia mtanishambulia na wajua. So Alikiba kuna ka namba kake waga yupo, kama sio namba mbili basi ni nambari moja. Sasa sipokuwa makini kwenye kipindi hiki ambacho concentration yake kubwa ni kuisimamisha media yake, kanafasi kake kale kanaweza kuchukuliwa na msanii mwingine. Unajua Alikiba amekuwa na upinzani na Diamond Platnumz kwa muda mrefu kwenye muziki. Right now amehamia kwenye upande wa media, so lazima aonyeshe umwamba wake huko na aisimamishe media yake ya Crown Media, na kwa kufanikisha hilo lazima atumie muda mwingi kuisimamisha media yake. Kuna kipindi nadhani mnakumbuka Diamond Platnumz alikuwa hatoi ngoma nyingi sana. Kuna miaka hapo alikuwa busy kwelikweli kuhakikisha media yake ya Wasafi inasimama, lakini uzuri ni kwamba kwa upande wake hakushuka, bali alibakia kuwa pale pale alipo. Sasa kwa Alikiba sijui kama anaweza kubaki pale pale alipo wakati akipambana kuhakikisha media yake ya Crown Media inasimama. I don't know. Najua sio rahisi kama mnavyodhani. By the way, kwa wale watu ambao wanapenda mziki wa Alikiba, nimemwona akiingia studio na Nandy, Maua Sama, lakini pia producer ni Zombie Stukizi. Right now anafanya kazi na kila msanii. Nimependa sana hiyo, pamoja na Mario. Nimeona wakiingia studio, sijui wanapika kitu gani. Subiri tuone mambo yatakuwaje kwaje. Ila point ni hiyo. Alikiba asipoangalia basi kanafasi kake kale kanaweza kuchukuliwa na msanii mwingine. Wewe maoni yako ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDLE Middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.